Niongee vizuri nionekane kabisa nachokiongea. Kunipiga Amber Rutty hawezi. Si ndio Amber Rutty, si ndio Amber Mavi, kunipiga hawezi.
Kukupiga?
Ajipange kupigana na mimi, jipange.
Kupigana na wewe?
Hajipange. Alafu mwanaume wake sijui, yaani kwangu ni uchafu. Mimi si mbona nanuka mikojo. Hiyo sio mchafu, sio type yangu. Mimi type zangu watu brand, watu wa juu wanaojielewa. Umeelewa?
Naelewa.
Kwa hiyo yule mvulana alinitafuta mimi muda mrefu sana. Nikawa nachati naye, shakula vila vyake, maana vila kinne vya kitano vimilioni vijila vidogo vidogo. Sio hela maana, kwa hela hana. Ajichange huko labda apewe na mwanamke wake, mpaka ndiye anaongwa anaposikia.
Okay.
Kwa hiyo kanitafuta mimi, akawa ananitaka mimi. Kama sio tembea na uchafu bro. Kwa hiyo jana nilikuwa nimeenda kuonana naye, ni issue ya kunywa, kula, tuongee, akanipa hela. Sikufanya naye chochote na mimi nikamwambia nikupe mwanamke labda, siwezi kudili na wewe. Ila Amber Rutty amenichokoza bifu. Sababu mimi kutembea na wewe na kama uchafu. Ila sasa labda nimkomeshe. Sababu nikimchukua namchukua nganji nganji. Ampati tena. Hapa mwanaume akifika amefika. Kuondoka tena no. Sababu mapenzi najua afu najiamini.
Mm.
Eh. Kwa hiyo Amber Rutty yani amelitafuta.
Sawa.
Ili bifu yani ili bifu ajipange.
Ili bifu la kwenda.
Mm.
Aliishi leo wala kesho.
Napenda ugomvi kuliko kula.
Sawa. Mimi nataka kufahamu kitu kimoja, Nana. Yeye na wewe na huyu mwanaume wa Amber Rutty mlianza kuwasiliana naye lini kabisa?
Tuna kama miezi 3 hivi.
Na alipataje namba zako ama wewe alikutafuta vipi mpaka akakupata?
Alinicheki sijui namba yangu kapata wapi.
Okay. Ilikuwa mwaka jana hiyo.
Ah,
Mwezi wa ngapi?
mwezi wa 10 wa 11.
Okay, mwezi wa 11.
Kitu kama hicho. Ah, wa kumi, wa kumi.
Wa 10. Sawa. Mwezi wa 10 alikucheki mkawa akawa anakutumia hela ama wewe ndio ulikuwa ukimuomba pesa yeye anakutumia? Ilikuwaje kwaje?
Mimi kuomba pesa sio shida zangu. Mimi napenda pesa.
Okay.
Yaani wewe uje tajiri una hela, umejizatiti. Si umenielewa? Kwa hiyo hakuwa hana hela.
Elewa. Hana hela za kukupa.
Hana hela. Kwa hiyo bwana nikasema nikupe tu wanawake, labda nikupe tu vitu vitoto tembee navyo. Vichafu vyezie, maana ni mchafu.
Manake ni?
Ni mchafu.
Eh?
Mm.
Lakini Nana, wewe uko kwenye industry kitambo, unajua kama yule ni mume wa Amber Rutty. Sasa on the time ambao alikutongoza hukuchukua hatua yoyote labda kumpigia Amber kumwambia?
Yaani huyo mtu anaongea naye mimi sina mazoea naye, wala simjui, simtambui. Nimemjua jana. Kwa hiyo ni mtu ambaye siwezi kumpigia namba yake ya simu sina sana, mtu simjui, nitampigia vipi? Mm.
Sasa kwa huyu mwanaume alipokutafuta kwa mara ya kwanza alikuwa anahitaji kuwa na mahusiano na wewe,
Yeah.
na wewe ukamwambia huwezi kuwa naye kwenye mahusiano.
Siwezi.
Sababu ni kwamba yeye ni mchafu.
Yaani sio mwanaume wa azi yangu, ila Amber Rutty amenichokoza. Yaani na uwezo mwanamke nikamchukua nginja nginja nikatembea naye akawa kwangu. Kwa sababu gani? Amenichokoza. Mimi mtu unakuta baa amekaa unakuja afu unakuja unanishtukizia. Maana mimi kupigana najua, ngumi naziweza. Bifu ndo hapa lilipokalia. Mimi Mzanzibari upande Mzaramo, ni shughuli naiweza yaani kwa vyovyote. Kwa hiyo unakuja unanishtukia tena kwa nyuma ya mgongo. Yeye mwanamke akikuja kwa mbele yangu.
Subiri kwanza, mimi natamani hapa utuelezee, kwa sababu unajua vile vikripu vilikuwa vidogo vidogo, tulikuwa hatujaelewa kipi ambacho kimetokea. Zaidi zaidi tumeona magari yanavunjwa, kama alikuwa anakupiga mgongoni, what happening? Kipi ambacho rasmi kilitokea? Alipokuja ulimuona ama ulisikia, ama wakati anakuja alikuwa anaongea maneno machafu ikapata nafasi ya wewe kusikia ndio ukainuka? Nini kilitokea hasa?
Mimi sikumuona wala sikujua kama kuna mtu. Yaani mimi nimekaa tu nakunywa pale, naona mtu mgongo wangu mtu kanipiga ngumi hivi mgongoni. Shaelewa? Nikuangalia hivi naona huyo kichaa. Nikashangaa mimi nimempiga nimemkunguta kisawa sawa.
Lakini pale hatujaona Nana, tumeona wewe tu ndio umepigwa.
Mimi ndo nakwambia sijapigwa. Mimi sipigwagi. Sijawahi kupigwa. Sina desturi ya kupigwa. Kwa hiyo ile ngumi mliona nyie ndio ananishtukiza mimi. Ni hiyo moja tu. Kuna ngumi nyingine wa post basi waone kama nimepigwa. Mimi sijapigwa, mimi sijawahi kupigwa.
Okay. Sawa sawa. Na kipi kilitokea baada ya wewe kuondoka pale nje? Tuliona umeanguka chini.
Pale watu pale mabodyguard wananijua wengi. Meneja wa pale wananifahamu, wakawa wananitoa. Mimi mziki wangu nimetoka pale kwa Kwa vishindo, sababu mabodyguard wenyewe pale nimewakamata, nimewang'ata ng'ata, nimewavamia wote, kwamba mabodyguard sio 10 wale wote kamata mara moja. Piga piga vichwa sana. Nikaja defender. Mimi kutoka pale kama hapa sitoki mpaka defender asije polisi. Polisi kuja pale, unajua mimi yani polisi wote najuana nao, ni kunichukua.
Okay.
Yaani kama wamenisaidia ni wamewasaidia wale nisiwapige.
No.
Unaelewa, ni kutoka pale kunichukua polisi, kaja wakaja na mabroki, ndio kama nipo kitu fulani, ndio akasema waje familia yako waje kuchukua. Ni wala ndani huingii, kaa hapa. Unaelewa? Lakini nilitoka hapa mimi nikapia nikaenda kukatia Arabia Amber Rutty kwa sababu mimi naye kokote ajipange. Yaani mimi ngumi jiwe. Namtafuta kwa udi na vumba. Na sitaki kumtafuta. Najua kimtafuta nampata siku hii moja.
Moja.
Sababu mimi na yaani naweza kupata Amber Rutty mimi kama mtu wa serikalini. Nikasema nampata lakini siwezi kumtafuta.
Ila unamsubiria.
Hata yaani namsubiria. Ya bifu langu wewe. Wewe mimi ni Mzaramo.
Upande Mpemba.
Mzanzibari, Pemba. Nimejizatiti. Kwanza ajizatiti, sio kiuchawi, sio kingumi. Mimi napenda kuloga bana. Napenda kuloga kuliko kula. Muda wote nafanya shiriki, muda wote nanuia dawa. Sasa yeye ajipange.
Nana isije kaa hata mume wa Amber Rutty umemfanyia shiriki kidogo.
Yaani sijawahi kuloga wanaume.
Ah, okay. Sawa sawa.
Ila kuloga napenda. Ila akitokea mwanaume kaja vibaya vibaya nimempenda simuelewi namloga. Kuloga napenda.
Sawa sawa. Hapo sasa nimeelewa. Tuelezee hapo kwenye swala la wewe ulipoenda polisi. Ulipoenda polisi kuna baadhi ya watu wamesema kuna baadhi ya vitu vimevunjika pale. Kuna vitu vingi vimevunjika, kwa hiyo mlipelekwa polisi kwa ajili ya kwenda kuandikishiana ili kulipia kile ambacho kimevunjika pale. Nini hasara gani ambayo ilipatikana kwa ile bango?
Mimi kwa hiyo issue ilivyotokea, mimi watu wana post mimi bado nipo huko Kwa hiyo ikapigiwa simu na Lavalava na Diamond.
Kituoni.
Wakaniambia na imekuwaje, nikaanza kuwaelezea. Ikabidi Lamili, Diamond na Lavalava kwa ndio Mungu wangu. Wale ni Mungu wangu wa pili. Kwa maisha yaani akitoka Mwenyezi Mungu ndio Mungu anafuata wao.
Okay.
Sio, unaelewa? Wakabidi waongee na askari pale kituoni. Kwa hiyo vitu vyote na kama wamaliza wao.
Okay.
Nilivunja kweli vitu vingi sana. Pasua vitu hadi kaunta kule kote, pasua chupa za pombe. Nilipo pale pasua sio chini hata za milioni 3. Pombe
Zote umepasua. Na zilikuwa zina vinywaji eh?
yeah.
Sasa Nana umepasuaje vitu ambavyo
Manini pasua mimi ndo nilivyo jini la Zanzibar lilipanda ili hapa. Jini la Kipemba unajua nisikia bifu langu wewe. Wewe.
He, sawa. Sasa Nana, nataka pia utuelezee hili. Kwa maana hiyo Amber na mpenzi wake walibaki kituoni ama Amber na mpenzi wake hawakuenda kituoni?
Amber alikuwepo huyo, sijui ndo Amber si nani huyo ndo alikuwepo.
Amber Rutty.
Mimi nilimwacha, sijajua kuendelea nyuma.
Okay.
Mimi mtu mkubwa, mimi brand kubwa, sijui yeye nani anamjua ushamba, sio kama mabonzo kupromoka huko, mimi simjui. Kwa hiyo kutoka kwake ni ngumu sana haraka haraka. Mimi si mmoja tu.
Kwa hiyo kalala.
Sijui kama amelala, kama ameliwa, sijui.
Kwa hiyo wewe umetoka saa ngapi pale polisi?
Mimi sijakaa ndani muda huo huo, dakika 0 tu.
Okay. Sawa, sawa. Baada ya wewe kutoka sasa kule ndani, ulipokuja huku, umeenda kumwandikia Alabi Amber Rutty kwa ajili ya kukufanyia fujo.
Yeah, mtu amenivamia, mimi nipo bana kunywa kwenye starehe zangu, nimevamiwa. Kwa nini simfanyie fujo?
Lakini umekaa na mumewe.
Mumewe yupo kwani amemuoa yule?
Wanandoa wale.
Ah, mimi sijui kama yule ameolewa, kwa sababu wana vichaka vichaa kumbe, sijuaje.
Wameoana?
Mwanaume vichaka vichaa. Halo, vichaka vichao wameoana, kwa sijui kama na ndoa, maana yule Amber Rutty amuona kichaa, yule mwingine amuona taila.
Lakini Nana, nataka nikuongezee kitu hapo kwenye hilo swala lako la kusema vichaa kwa vichaa wameoana. Ah, Nana akamweka Mondi kwenye skrini yake.
Ah, Mondi na Lavalava.
Sawa bana, Mondi na Lavalava kwenye skrini ya Nana.
Wamekaa miaka mingi, yani sio mpaka nakufa. Yani sheka kwa ni sheka gari wakifa wao na mimi nife. Na mimi niziko siku hiyo hiyo. Maka Diamond hata kama sijafa.
Yaani hata kama hujafa.
Kaburini nitie kwenye kaburi lao.
Mziko pamoja.
Mimi tuko pamoja. Ila Diamond hapa, mimi hapa. Kama kifa Lavalava, Lavalava hapa, mimi hapa. Hata babani najitupa puu baharini pale gogo na gari tu nife. Lakini na mimi nife na Lavalava. Au nife na Diamonds. Yeah.
Hutaki kufa peke yako au hutaki kuwaacha watangulie peke yao.
Sitaki wewe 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 siwezi wewe.
Sawa Nana. Nana, nataka tumalizie swala la ugomvi. Tumeona pale nje alikuwa anapasua magari la yule mumewe. Alafu pia Tumeona wewe ulikuwa unavutwa pembeni na watu, yani usiende ukapigana naye, na tumeona mwanaume akakuingiza wewe kwenye gari.
Nilimstaki kwa sababu muda ule nilikuwa nimedondoka chini. Unajua pale kwa kuna chupa nyingi chini. Hizo ni chupa nilizipiga chini. Kwa hiyo zile ndo nikaenda kadondoka ikanikata hapa kwenye mguu.
Ukakata hapa mguuni, okay?
Yeah. Kwa hiyo yani nilikuwa toka damu nyingi, maumivu makali, lakini ningempiga, ningempasua. Aidha nimpige ule uso ni vichwa, ningemtoa alama ya uso ule mpaka kiama singopona. Hey.
Lakini kuna ile sijui ni chupa alivunja juu ya meza afa kuweka nayo kama mgongoni hivi
Hajaniweka mgongoni, mimi sijaambia kokote.
zaidi ya hapa.
Hawezi kunipiga mimi. Mimi muda wote nipo hapa, anapiga mgongoni.
Kwa vita ni vita.
Ah.
Lakini kwa stories zinavyosemekana, Nana wewe mumeo umeanza kutembea naye muda, na ndio maana akarekodi hata ile video ambayo anasema ndoa yangu imeanza kuingiliwa na watu wanaume sijui nini. Alikuwa anatukana matusi mengi sana kwa sababu anajua mumewe kaibiwa.
Ah, jamani, sisi kutembea naye yule uchafu, sio hadhi yangu.
Nana Handsome boy yule na gari analo Nana anaimba sasa hivi,
Hapana, gani anayo boy, bora si bora niwape hata watoto wangu
yaani wapo watoto wako watembee naye.
wadogo wadogo wale watoto wangu, timu yangu, timu Nana, niwape mmoja mmoja atembee naye wamle wote, sio shida zangu.
Lakini wewe una uwezo Nana, lakini ana gari yule.
Gari kitu gani? Mwenyewe pia nina gari,
Ah, kwa hiyo huwezi kutembea na watu ambao
siwezi.
sawa. Nana bwana, kwenye hili ambao lilotokea, una kipi cha kumwambia Amber Rutty?
Cha kumwambia kwanza awe msafi, mchafu ananuka jasho, chafu. Yaani nisogelea pale kabisa kutapika, ambao ananuka jamani, mchafu na ngozi chafu. Kwa hiyo cha kumsaidia kwanza akajitibia kwanza ngozi yake.
Nyingine
Akajitibia ngozi yake afu ndio aje kugobeshana na mimi. Yaani ngozi yake hiyo inang'aa, hiyo ina nuru kidogo.
kama yako
Yes, afu ndo haji arudi. Hamba roots, sijui hamba roots.
baada ya
Kurudi kasafishe ngozi. Ngozi ng'arisha hiyo ing'ae uonekane. Oga sana dawa za waganga.
Dawa za eh? Kwa Nana kumbe dawa za ganga wewe.
Nyota pia hana. Halo, sitaki nicheke mie.
Nana, subiri kwanza. Hii ni mara ya pili tumepata nafasi ya kupata mashtaka ya kusema Nana anaiba wanaume za watu.
Sijawahi kuiba wanaume za watu hata siku moja. Habadani haslan, siwezi.
Kwa maana hiyo watu wanakusingizia.
Kwanza sinaga, yani labda awe bwana wa mtu, lakini sio mume wa ndoa.
Okay.
Sumu yangu mimi, nimefundwa, nimefundika, nimechezwa, nimechezeka.
Okay.
Kwa hiyo sumu yangu kuiba mume wa mtu, labda bwana wa mtu tutashare, sio shida zangu.
Okay. Okay. Hapo nimekuelewa. Hapo ndugu wangu nimekuelewa udugu. Kwa hiyo Amber Rutty popote alipo
Hajipange, nipo hai hai hapa muda wote, nipo ngumi ngumi jiwe ipo.
na arabi yake kwa iko ndani. Nikapata nafasi ya kuiona Nana ili amba akae akijua.
Ah, nimeacha kwenye gari, rafiki katoka nayo rafiki yangu.
Haya, poa bwana, si tuseme tu asante kwa muda wako, lakini pole kwa kuuguza mwili, maana najua mshike mshike pale. Nana sio mtu sana wa mazoezi. Mshike mshike umekufanya uumu kidogo.
Mimi siumwi kokote hapa, ipo sasa hivi nikaitafute baa ninywe pombe zangu, maana namsaka leo ya leo, nakaa kila baa leo nakunywa, yeye anisake mimi anikute, lakini mimi siwezi kumsaka uchafu, anikute mimi. Yaani nipo ngumi ngumi leo, ngumi juu muda wote, napenda ngumi balaa, yaani nimejizatiti.
Sawa bwana.
Kwa hiyo nakaa stendi baa kuna kupigana tu, sikilizaji, siku ya kupigana day, kupigana day inaitwa hiyo.
Leo hiyo.
Yeah.
Bwana, mimi niseme kitu kimoja kwa yoyote ambaye atanichokoza, Nana ni udugu wangu, au unasemaje?
Yeah, nipo hapa nakodisha kuna kupigana sasa hivi.
Tumemaliza hiyo, tumalize hiyo, yaani haina maelezo Nana.
Yeah.